La pili, Mburu, mwanamke anahitaji kusifiwa. Ukimwona Susan, "Hey, you are beautiful darling," yani majina yale mazito mazito yale. Hii mambo yako ya kumwita senator sahau, unamwita kwa majina ambayo yanaeleweka. So mwanamke anahitaji kusifiwa, uko smart. Akitoka nyumbani kwake akikwambia unanionaje Sam, unamwambia "Hii, hebu rudi kwanza." Hivyo la tatu, mwanamke anahitaji kusikizwa. Ukitaka kujua mwanamke anataka kuwa mtu wa kusikiza mushene, ni kwa sababu hapewi nafasi ya kusikizwa nyumbani. Kwa hivyo mpee nafasi, umsikize, akwambie, we sikiza tu, mpe time. Tunaelewana? Na la nne, nataka mulisikize kwa makini, manake nitaporomosha msamiati. Mwanamke anahitaji kudegezwa. Tunaelewana? Kwa hivyo Mburu, Susan anahitaji kudegezwa. Kutegezwa ni kusemaje? Labda niwafafanulie tu kwa uchache. Kudegezwa, mwanamke alale kwa kifua, mwanamke apakatwe, mwanamke apapaswe. Hiyo ndiyo maana ya mwanamke kudegezwa. Na la mwisho nikimalizia, Mburu, mwanamke anahitaji kupewa hitaji la mwili wake. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nakwambia Suzana anahitaji kupewa hitaji la mwili wake. Hapo siwezi enda kwa kina, lakini nafikiri umeyapata. Kwa hayo, harusi njema, maisha mema, mwanzo mpya, kama alivyosema Lonyangapuo, mupendane na mulambane.